Hello, hi.
Hello, how are you?
I'm okay.
Are you okay?
Yes.
Is everything okay?
Yes.
Is there something I can help you with?
What do you mean?
No, kila kitu iko sawa. Are you sure everything is 100%?
Yeah, I'm okay.
Yeah, if everything is okay, then why are you not paying for your internet?
Oh, you are with the internet people?
No. I'm not with the internet people. I'm your neighbor here. Huh? I use your internet. And for 3 days now, umenisimamishia kazi. I'm trying to do things here. My work haiendelei because haulipi internet. Huh? Madam, wewe huoni kama hiyo ni kunisimamishia kazi? I'm trying mpaka eCitizen nilikuwa nafikiria ni kwa hang imehang. Kumbe ni internet hujalipa. Huh? Kama umeshindwa na ya 10 Mbps, shukisha. Sasa hii kuna internet mpaka ya 500. Eh? Mimi nang'ang'ana kufanya kazi, umenisimamishia hata DL sijarenew mpaka saa hii because wewe umenisimamishia internet. Eh, madam? What is wrong with some neighbors? Ng'oa hii kitu ulipe internet. Dance. Nini? Ngoja, ngoja, ngoja.
Fungue mlango. Fungue mlango. Ako wapi? Ako wapi? Nakuuliza ako wapi huyo msichana?
Nani?
Ako wapi?
Are you serious? Unafanya nini?
Ai!
Hey, ngoja.
Nakuuliza ako wapi?
Ngoja. Ako wapi nani?
Huyo msichana. Unafikiria mimi ni mjinga? Unafikiria sijaona hizo nguo ziko kwa stairs? Ako wapi? Nifungulie.
Ngoja.
Nifungulie. Toka! Toka.
Unajua unaharibu kazi.
Kazi?
Hii ni kazi.
What do you mean kazi?
Niko hapa kama undercover. Komiti ya harusi ilikuwa imenituma hapa. Eh? Nikuje nimjaribu. Wamenituma hapa kama kishawishi. Mimi niko hapa kama kishawishi.
Okay, so hakuna kitu inaendelea?
Pastor ndiye aliniambia nikuje hapa. I am here as an undercover Christian.
Oh.
Yes.
Wa?
Hakuna kitu inaendelea. Utaharibu hii kazi.
Kai babe, unajua nilikuwa nafikiri unanicheza.
Ah, wewe unaharibu wetu nini uende? Wewe toka.
So, alafu unaweza kuwa na thao mbili unipe niende nikinunua.
Ah, mimi sina pesa. We fanyaje? Wacha nitakuongelea. Angalia hapo kwa longi kuna kamia mbili hapo uchukue uende ukanini. Eh?
Ona, usikae sana.
Usiwaishe vishawishi. Wacha niende. Mjinga.
Oh, hi.
Hello, hi jirani.
Hi.
Yes.
Come in.
Oh, okay. Okay, sorry, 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 sorry.
Yeah. Yes.
Aha. Okay, I'm very sorry to bother you.
No, it's okay.
Eh, stima ya kwetu ni kama imepotea.
Oh.
Yes, nilikuwa nataka uniwekee tu nidunge mita.
Hey. Ah, okay, no problem.
Yes.
Unaweza weka tu pale. Because niko na mafuta.
Yes. Oh, hey, the house looks very different.
Oh, really?
Hii ni kama yangu.
Eh, see, I thought zote zinafanana huku.
Oh, hazifanani.
Eh.
Oh, look at the painting. Hizi zile 200 za town. Oh, I see you bought a MacBook.
Ah, oh.
No way. Kwani unafanyaga kazi wapi?
Ah, hiyo nafanyanga tu online.
So kama hii for example ni pesa ngapi?
Hapana, achana mambo ya pesa. Unaweza dunga pale.
Oh, sawa nitadunga.
Eh, eh.
Oh, this is a very nice house. TV ndio naona ni kidogo.
Ah,
Unajua hii ukikaa pale kwa kiti unakaa ni kama una watch nini TV kwa simu.
bigger than this.
Yeah, get a 65. This one is, I'm sure is a 42. Yeah, I even plants nitakuletea real plants utoe plastic kwa meza.
Oh.
Sijaona picha ya mzee kwa ukuta.
Oh.
Eh? I always tell myself there is no way msichana kama wewe unalipa 70,000 peke yako. Eh? But anyway, sasa Oh, ah okay.
Wasichana tunajikaza hapa nje. Mm.
Wacha nione bedroom.
Eh, boss. Si udunge tu pale alafu aki I was working. I'm sorry.
Oh, okay. Sawa, sawa, pole. Ni nini siongee nafaa kwenda job?
Hebu nikuulizeje? Yaani mnaweza gawiwa mali na baba yenu na uwezi niambia Marcus?
Mali gani? Nani amegawiwa mali?
Acha nikwambie pesa ni kama mimba haijifichangi.
Lydia, ni nini hii umeambiwa ama umesikia yenye inafanya ufikirie mimi niko na pesa?
Yaani sasa unataka tucheze hii mchezo? Eh? Unajifanya una pesa na mtoto ametoka kwako juzi hapa na mashilingi zimemjaa kwa kichwa.
Lydia, unakwanga unatumia uji kufikiria ama unakwanga na akili kwa hiyo kichwa yako? Eh? Mimi natoka nje nikifikiria hata uko na emergency unanipigia juu uko na emergency. Kumbe unanipigia kuniambia ujinga. Eh? Wanaume wengine wanaamshwa asubuhi kupewa security briefings. Wengine wanaitwa koti seven times wanakataa, wanafungwa, hawaendi. Lakini mimi niko hapa kitu naulizwa ni mashilingi kwa kichwa. Are you serious? Eh? Nani ajui mashilingi kwa kichwa inaletwangwa na uchafu na chakula mbaya? Eh? Nani ajui ni hizo takataka unapikia mtoto wangu ndio inafanya anakuwa na mashilingi kwa kichwa? Eh? Mimi nakutumia pesa lakini sijui pesa yangu unatumia kufanya nini? Eh? Watoto wengine wakiamka asubuhi kukula cereals na maziwa na mabacon. Mtoto wangu unataka kumuua na strungi na ugali ya jana asubuhi. Eh? Mtoto tumbo imejaa minyoo. Nani ajui hizo shilingi zinaletwa na ringworms? Eh? Ringworms kila mahali, ringworms kila mahali. Hata tunafaa kukuita Kasmuel McOure, ni vile wewe ndio ring leader. Tunataka kunijazia mtoto minyoo kwa tumbo. Eh? Na usifikirie ati hizo mashilingi ni mtoto peke yake ako nazo. Kama wewe pia unakula hizo takataka, pia wewe uko na mashilingi. Usifikirie hatujui. Eh? Mashilingi zimekujaa kila mahali kwa hiyo kichwa. Lydia Dangote. Eh? Hiyo usifikirie hatujui chini ya hiyo mosodo kitu umejaza ni unafichia mashilingi. Hata hiyo kiwanja uko nayo kwa kichwa mtu anaweza fikiria unakuanga na forehead, kumbe ni mashilingi zimejaa kwa kichwa zinazuia nywele kumea, zinasukuma hairline nyuma. Eh? Ni nini hizo unajaribu kunisumbua nayo? Eh? Wacha nikuambie, hata ufiche mashilingi na makeup inakaa aje, hautaweza. Hizo matope umepaka kwa kichwa, hizo ni nini unapaka unataka kunishtulia mtoto? Mimi nimekuwa nikishindwa, mbona kila siku mtoto akikuja kwangu akilala anashtuka, anashtuka, ni nightmares. Kumbe ni mama yake anapaka matope kwa uso, anaenda kushtua nayo mtoto akilala. Eh? Unakaa hapa kama mtu amepanda nduthi Kitengela. Nataka kuwaste pesa zangu. Wacha nikwambie, mimi hautaniulia mtoto. Nitakuja nichukue raha nijipelekee mwenyewe kwa hospitali akafanyiwe deworming. Eh? Wewe kama unataka kujinyonga na hizo minyoo ujinyonge nayo, I do not care.
Nani amekwambia?
Rubbish.
Marcus.
Ni nini?
Marcus, mbona mtoto anakuadd kwa WhatsApp group unatoka?
WhatsApp group. Kwani Ryan ako na WhatsApp siku hizi? Na ni group gani hiyo ameniongeza nikatoka?
Ujaona hiyo group umeadiwa hapo ya matanga?
Ai. Yaani Lydia, ni wewe unaniongeza kwa hiyo group? Nimeona nimeongezwa ya sijui funeral expenses ya Mama Hilda Kiseu, ni wewe umeniongeza? Mbona unaniweka kwa group za watu sijui?
Oh, watu hujui aje? Eh? Sasa unataka kuniambia hujui anti wa Ryan?
Auntie wa Ryan? Kwani unakuanga na masisters wenye sijui?
Si sister yangu.
Na kama si sister yako ni auntie ya Ryan aje? Juu pia mimi sio sister yangu.
Okay, sawa. Unakumbuka yule kazini yangu mwenye nilikwambia mamangu na babake ni cousins? So mahali alienda akaolewa huko Kanyonyo huko Ukambani, sister ya bwanake ndio amekufa. Huyo si immediate aunt wa Ryan aje?
Immediate aunt. Lydia, I think saa zingine kuna nuts ziko kwa kichwa yako zinafaa kukazwa, zimekuwa loose. Eh? Unawezaje niweka kwa WhatsApp group ya relative distant hivyo?
Wenda distant wapi? Sema umetoroka juu umeona vile hiyo group imechacha. Sema uamini vile watu wanatoa ma 150,000, ma 100,000, ma 50,000, mwenye ametoa kidogo ni 25,000. Hmm? Yaani Marcus, wivu imekuja hata uamini ati kuna mtu ametoa mshahara yako. Hmm?
Lydia, umekuja hapa kuniringia matanga ama ni nini hii unafanya?
Kwenda, nilikuwa nataka uone kwetu watu hawateseki. Sawa sawa. Na hiyo pesa hiyo petty cash unanitumianga hapa, hiyo hata si contribution ya mtu ya matanga kwetu. Toroka vile umetoroka group ya wadosi.